Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu asubuhi hii hapa. Tuanzie kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje Antony Blinken amesema kwamba hatima ya mpango wa kusitisha mapigano upo mikononi mwa kundi la Hamasi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema iwapo mpango wa kusitisha mapigano unaungwa mkono na Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya hautafanikisha, basi Hamasi watakuwa ni watu wa kulaumiwa. Blinken amesisitiza wito wake kwa Hamas kukubali mpango kama ilivyosainiwa na Rais wa Marekani Joe Biden siku 11 zilizopita. Amesema jukumu lilikuwa la kiongozi wa Hamas Yahya. Bwana Blinken amesema waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amethibitisha kujitolea kwake kwa pendekezo hilo alipofanya mazungumzo katika mji wa Jerusalemu siku ya jana. Bwana Netanyahu hajaidhinisha hadharani mambo yake ambayo Bwana Biden ameeleza wala kusema iwapo yanalingana pamoja na pendekezo la Israeli ambalo kauli ya Bwana Biden imeegemea. Bwana Blinken ameelezea kama ishara ya matumaini jibu la Hamas kwa azimio lililopitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu kuunga mkono kile ambacho Bwana Biden alikuwa amekitangaza. Azimio hilo limebainisha kuwa Israeli imekubali kile ambacho Bwana Biden aliwasilisha na kuwataka Hamas kufanya hivyo pia. Hamas ilitoa taarifa siku ya jana kukaribisha kilichojumuishwa katika azimio hilo, lakini Bwana Blinken amesema jibu la Hamas si la kuridhisha, ikiongeza kwamba kile muhimu ni kile kinachosemwa na uongozi wa Hamas huko Gaza na hilo ndilo hatua. Na taarifa ambayo imetufikia muda huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba sasa rasmi kundi la Hamas limetangaza kukubali azimio la Baraza la Usalama la kusitisha vita huko Gaza. Hamas imekubali azimio la Umoja wa Mataifa linalounga mkono mpango wa kumaliza vita vya Israeli huko Gaza na iko tayari kufanya majadiliano ya kina. Afisa mkuu wa kundi la Palestina amesema katika kile waziri wa mambo ya nje wa Marekani alichokiita ni ishara ya matumaini. Lakini wapatanishi wa Katari pamoja na Misri hawajapata majibu rasmi kutoka kwa Hamas au Israeli kuhusu pendekezo la kusitisha mapigano linaloungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Afisa aliye karibu na mazungumzo hayo ameliambia shirika la habari la Reuters na pande zote mbili zilizopendekeza siku ya jana kuwa mpango huo unalingana na malengo yao yanayokinzana na kuzuia shaka kama kweli makubaliano yamefanyika. Majadiliano pia yanayohusu mipango ya baada ya vita vya Gaza yataendelea kwa siku kadhaa zijazo, waziri wa mambo ya nje Antony Blinken amesema huko Tel Aviv baada ya mazungumzo na kiongozi wa Israeli. Blinken alikutana na maafisa wa Israeli siku ya jana katika harakati za kumaliza vita vya miezi 8 vya Israeli vya angani pamoja na ardhini dhidi ya Hamas ambavyo vimeharibu kabisa mji wa Gaza. Siku moja baada ya pendekezo la Rais Joe Biden la kusitisha mapigano kupitishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kabla ya ziara ya Blinken, Israeli pamoja na Hamas wote walirudia msimamo mikali ambayo imevuruga duru za awali za upatanishi wa kusitisha mapigano, huku Israeli ikiendelea na mashambulizi katika upande wa kusini mwa Gaza. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika upande huo wa Israeli pamoja na Gaza, basi tuende moja kwa moja mpaka nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Ukraine imeshambulia maeneo ya kurushia makombora nchini Urusi. Meya katika mji wa Kharkiv nchini Ukraine amesema kuwa hali imekuwa shwari tangu Ukraine iliposhambulia maeneo ya kurushia makombora ya Urusi. Maoni ya meya katika mji huo yanawadia siku mbili tu baada ya Marekani pamoja na mataifa mengine ya nchi za magharibi kutoa idhini kwa Ukraine kulenga maeneo ya ndani ya Urusi karibu na Kharkiv. Alikuwa akizungumza katika mkutano mjini Ujerumani uliohudhuriwa na Rais Zelensky ambao unalenga kuhimiza mataifa ya Ulaya kuunga mkono na kuwekeza nchini Ukraine. Urusi inasema kwamba imeteka vijiji viwili vya Ukraine huku ikiendelea na mashambulizi yake yaliyoanza mwezi Mei. Wizara ya Ulinzi imesema kwamba katika mkoa wa Kharkiv na Mizogravka katika mkoa wa Luhansk wameshuhudia vikosi vyake vikifanya mashambulizi makubwa.
Hata hivyo, siku ya Jumatatu Bwana Zelensky alisema Ukraine ilikuwa imeendelea na shughuli za kukabiliana na mashambulizi katika eneo la Kharkiv. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa Urusi imeanza hatua ya pili ya mazoezi ya kimkakati ya silaha za nyuklia pamoja na Belarus. Urusi siku ya jana imesema kwamba wanajeshi wake wameanza hatua ya pili ya mazoezi ya kupeleka silaha za nyuklia pamoja na wanajeshi katika nchi ya Belarus baada ya kile Moscow imesema ni vitisho kutoka katika madola ya Magharibi. Urusi imesema Marekani pamoja na washirika wake wa Ulaya wanaisukuma dunia kwenye ukingo wa makabiliano ya nyuklia kwa kuipa Ukraine silaha zenye thamani ya mabilioni ya dola, baadhi ya silaha hizo zikitumiwa dhidi ya Urusi na ardhi yake. Tangu kutuma maelfu ya wanajeshi nchini Ukraine mnamo Februari 24 mwaka wa 2022, Putin amesema mara kwa mara Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia kujilinda katika hali mbaya zaidi, maoni ambayo mataifa ya Magharibi yamepuuzia mbali kuwa ni makelele tu. Urusi mwezi uliopita ilihusisha kwa wazi kabisa majaribio ya nyuklia yaliyoagizwa na Putin na kile ilichokisema ni kauli za uchochezi na vitisho vya maafisa fulani wa Magharibi dhidi ya shirikisho la Urusi. Katika hatua ya kwanza ya mazoezi hayo, wanajeshi wa Urusi walipata mafunzo ya jinsi ya kuweka silaha na kupeleka makombora ya Standa, huku jeshi la wanahewa likijifunza jinsi ya kumiliki makombora ya hypersonic. Hatua ya pili iliyotangazwa siku ya jana ilihusisha kufanya mafunzo ya pamoja ya vitengo vya Urusi pamoja na Belarusi kwa ajili ya matumizi ya kupambana na silaha za nyuklia zisizo na kimkakati katika Wizara ya Ulinzi. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko moja kwa moja twende mpaka nchini India ambapo tunaambiwa kwamba watu wanne wamefariki dunia huku India ikikabiliwa na wimbi la joto kali. Joto kali limeendelea kusababisha maafa nchini India, huku jimbo la mashariki la Odisha siku ya jana likiripotia vifo vinne ndani ya kipindi cha saa 72. Takwimu rasmi zilizotolewa Mei zimependekeza watu 60 walifariki dunia kati ya Machi na Mei kote India kutokana na magonjwa yanayohusiana na joto, lakini idadi hiyo huenda ikawa ni kubwa zaidi, kwani vifo vinavyotokana na joto haviripotiwi sana katika maeneo ya vijijini. Maafisa wanasema India iko katikati ya wimbi refu zaidi la joto kuwahi kutokea tangu rekodi kuanza. Hali joto imevuka sentigredi 50 katika baadhi ya maeneo hivi karibuni. Hii imekuwa ni kipindi kirefu zaidi kwa sababu imeshuhudiwa kwa takriban siku 24 katika maeneo mbalimbali ya nchi. Anakwambia Marafatha wa idara ya hali ya hewa ya India aliliambia gazeti la India Express. Sehemu za kaskazini mwa India zimekuwa zikishuhudia joto kali tangu katikati ya Mei, huku hali joto ikitanda kati ya sentigredi 45 mpaka 50 katika miji ya kadhaa. Baadhi ya maeneo ya nchi pia yameathiriwa na uhaba wa maji. Mapema mwezi huu, maafisa wasiopungua 18 waliotumwa kwa awamu ya mwisho ya uchunguzi mkuu walifariki kutokana na magonjwa yanayohusiana na joto katika majimbo ya Uttar Pradesh pamoja na Bihari. Wanasema mnamo tarehe 31 Mei watu wasiopungua 33 wakiwemo maafisa wa uchaguzi walifariki dunia kwa joto kali huko Bihari, Uttar Pradesh pamoja na Odisha. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC. Kumbuka matangazo haya hapa sisi tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja tunakusogezea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi sasa katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunaanzia kule nchini Nigeria ambapo tunaambiwa kwamba Amnesty imeshutumu jeshi la Nigeria kwa ukiukaji wa haki. Shirika la Amnesty International limeshutumu jeshi la Nigeria kwa kuwazuia kinyume cha sheria wasichana na wanawake waliotoroka kutoka mikononi mwa Boko Haram. Ripoti ya shirika hilo imesema jeshi linaamini kuwa wasichana hao wanakwambia wanaliunga mkono kundi hilo la itikadi kali. Katika taarifa yake, jeshi limekanusha madai hayo ambayo shirika la kutetea haki za kibinadamu limesema yalitokana na mahojiano yaliyofanywa mwaka 2019 hadi 2024 na wanawake 126 Ambao zamani walikuwa mateka. Wahanga 31 wamesema walishikiliwa kinyume cha sheria katika kambi za jeshi kwa siku kadhaa hadi karibu miaka 4 kati ya mwaka 2015 hadi katikati ya mwaka wa 2023. Ripoti hiyo imesema hatua hiyo imetokana na dhana au msimamo yao kuhusu kundi la Boko Haram. Umoja wa Mataifa umesema kundi la Boko Haram limewaua zaidi ya watu 35,000 mpaka sasa. Na kule Senegali tunaambiwa nchi hiyo imeanza uzalishaji wake wa kwanza wa mafuta. Nchi ya Senegali imejiunga na kundi la nchi zinazozalisha mafuta wakati kampuni ya uchimbaji mafuta ya Australis Energy ikitangaza kuanza mradi wake wa kwanza wa uzalishaji wa mafuta katika nchi hiyo. Kumekuwa na matumaini kuwa uzalishaji wa mafuta na gesi utaongezeka na utaongeza mapato ya mabilioni ya dola nchini humo na kuchangia katika uboreshaji wa uchumi katika nchi ya Senegali. Mradi huo unalenga kuzalisha mapipa karibia 100,000 ya mafuta kwa siku. Sehemu anakwambia kuna kuchimbwa mafuta pia kunapatikana gesi asilia. Kampuni ya Woodside inamiliki asilimia 82 ya hisa katika mradi huo, huku sehemu iliyobaki ikishikiliwa na kampuni ya nishati ya Petrosen inayomilikiwa na serikali. Anakuambia ugunduzi wa maeneo ya mafuta pamoja na gesi mwaka wa 2014 uliibua matumaini makubwa kwa nchi hiyo inayoendelea, huku kampuni ya mataifa ya nishati ikikadiria kuwa sekta hiyo itazalisha zaidi ya dola bilioni 1 kwa mwaka katika kipindi cha miongo mitatu tu ijayo. Na tukamalize na taarifa kule nchini Afrika Kusini ambapo tunaambiwa chama cha MK kimejaribu kuzuia vikao vya kwanza vya bunge. Chama cha MK cha rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma kimeelekea na kupeleka ushauri katika mahakama ya katiba kujaribu kuzuia vikwazo vya kwanza vya bunge la kitaifa. Bunge jipya la Afrika Kusini lililochaguliwa katika uchaguzi wa mwezi uliopita linatarajiwa kukutana siku ya Ijumaa kuwapisha wabunge wapya. Pia litamchagua spika pamoja na naibu wake pamoja na rais wa taifa hilo. Chama cha MK kwa mshangao kiliibuka katika nafasi ya tatu katika uchaguzi wa Mei 29. Chama hicho kimedai kuwa uchaguzi huo uligubikwa na udanganyifu na kimetishia kususia bunge jipya. Tume huru ya uchaguzi pamoja na vyama vingine vinadai kuwa uchaguzi huo ulikuwa huru na haki na kwamba Afrika Kusini haina historia ya udanganyifu katika uchaguzi. Chama tawala cha ANC kimepoteza wingi wa kura bungeni kwa mara ya kwanza tangu kilipoingia madarakani miaka 30 iliyopita. Mpenzi mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Moja kwa moja tulikuwa tunachambua taarifa hizi kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja tulikuwa tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi. Chao.